Naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.
Ukikaa na H Baba uweze kugeni chochote.
Siwezi kuchukua hata idea yote kutoka kwake. Nikikaa na Mr. Pimbi kidogo naweza nikatoka hata na kidogo, hata pointi 2, pointi 1 draw kidogo, lakini tatu Pimbi naye hana vile. H Baba ndo zero kabisa. H Baba ndo zero kabisa.
Tangu H Baba aanze kumzungumzia Harmonize, tunaona kabisa Harmonize amenyamaza, hamjibu H Baba au wanaogopana.
Upeo.
Au labda Harmonize anamuogopa H Baba.
Upeo. Harmonize anajielewa, anajitambua. Harmonize tajiri, ana hela. Anabishana wenye hela wenzio huko, akina Mwambino. Wanabishana huyu kindampusi. Kwa nini huyu?
H Baba ni muongo
sana. Na ndio maana survive. Mbona wanataka na Mwijaku kina Baba Levo hao wanaendelea kula mashavu. Wanapata michele tu mapene tu kila kukicha. Yeye yuko wapi? Balance story. Maneno yanaumba.
Ni kweli kwamba Harmonize ameenda kupiga show za bure Marekani kama anavyosema H Baba?
Wewe ungeenda kupiga show.
Na H Baba anasema kwamba Harmonize anaenda kupiga show za bure Marekani.
Wewe ungefanya kazi ya bure. Mwisho wa siku upate chochote. Wewe ungefanya kazi ya bure. Haya, okay, tufanye Harmonize kwa Marekani. Yeye yuko wapi? Hebu niambie yuko wapi? Wau mwachapi. Asubuhi. Rafiki yako? Harmonize kwa Marekani yuko na busy sasa hivi. Wanagonga cheers. Yeye yuko wapi? Na tufanye Harmonize ajenda kupiga show Marekani. Yuko na busy kule. Wanapiga story. Yuko na mabugatti, maferrari kokote waliko wanapiga story. Ni mshikaji wake. Yeye yuko wapi?
H Baba.
Niambie wewe yuko wapi?
Yuko hapa town.
Town wapi? Nitajie wapi?
Hapa hapa town Dar es Salaam.
Vingunguti huko ndani ndani huko. Wewe vipi bwana, wanataka kufanisha mayai pamoja na utumbo? Vipi babu? Acha kumvunjia heshima bana. Nimeshakwambia huyo anatakiwa atulie. Amwachie Mwijaku na Baba Levo wenzake wapige hela. Wanang'aa tu mjini hapa. Ya baba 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 baba, muda wote yuko na Harmonize tu. Wewe nani? Unayemzungumzia mwenzako anaenda kupiga mahela kila kukicha. Anakuwa tajiri kila kukicha. Kazi unavyomzungumzia mwenzako anajiuliza huyu nani anazungumziwa huyu? Wewe unajua unampa kiki. Yeye mwenyewe ndo katoa pointi 3 kitambo tu kwa Harmonize. Unavyomzungumzia mtu maana yake unampa kiki. Watu wanajiuliza huyu nani huyu? Huyu nani huyu? Watu wanamchungulia huyu nani huyu? Ah, kumbe Harmonize huyu nani huyu? Unajua sasa? Kwa anajaribia mwenyewe brand yake.
Yule jamaa angenyamaza tu.
Ah, wewe ushamwona Mwijaku anamzungumzia mtu sana. Mwijaku anadogoa pap kwa Harmonize, pap kwa Alikiba, pap kwa Mwambino, ana balance story imeenda. Sio classic pa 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 pa. Hana mambo hayo. Sasa yeye hajui kama brand anaendelea kuitengeneza yuko nje ya konde. Maneno yake tu brand tosha anavyotengenezea. Kwa anatakiwa tulie mjini hapa atafute kazi za kufanya. Kwani Mwambino mbona mpi mipango ya kufanya? Yes, boss wake. Kila siku dila anakula Baba Levo tu. Mwambino tatizo nini mpaka hichi baba anamsogeza sogeza hivi pembeni hivi. Kile akimsogelea anamputa puta hivi. Toka toka toka. Akimwambia toka toka kwa nini? Atafute mipango ya kufanya. Mimi ningemshauri kama angekuwepo mpaka leo Konde Boy, H Baba yuko mbali sana. Chukua hiyo.
Kwa hiyo H Baba angekuwepo kwa Harmonize?
Yuko mbali sana.
Okay. Kwa sasa hivi H Baba hana maisha.
Maisha nayo, si Mungu anampa. Ila mipango yake haiendi vizuri mjini hapa.
Mipango yake haipo sawa.
Mipango ya hela.
Kwa hiyo H Baba hana hela. Uliona ndinga anayotembelea H Baba?
Ndinga gani bana ile ndinga? Hiyo si dalali bana anauza magari.
Wewe jamani dalali tu.
Dalali kitambo tu kwani unajua?
H Baba ni dalali?
Kwani mwana H Baba mwanamuziki? Muziki sikaacha long time. Sio kaacha kafeli. Na ili hamna kitu.
Mwanamuziki yule H Baba.
Anaimba nyimbo gani? Kuna nyimbo yake inapigwa club. Au penzi wangu bobo. Mipango sasa hivi hamna bana, imeisha.
Okay.
Anatakiwa support watu, sio ongelee watu. Ili apate pate hela kidogo. Mpango kuishi naye.
Sawa.
Atakiwa achague kazi za kufanya.
Acha kusemea watu.
Azungumze kwenye media. Sawa. Lakini support watu wanafanya kazi mzuri mjini hapa. Kuna mtu anayefanya kazi mzuri mjini hapa kama Harmonize toka mwaka uliopita mpaka mwaka huu. Harmonize ndio kila kitu. Ndio maana wamemchagua dude kubwa la Tanzania hapa ambaye linaimba vizuri, si ndio? Sasa je. Penye na karatasi ile.
Wewe ukiambiwa useme kwamba kwa hiyo H Baba sio msanii, H Baba sio mwanamuziki.
H Baba sio msanii, sio mwanamuziki.
We
H Baba chawa sana ongea. Hawa naimba. Wewe utakuniambiaje Baba Levo mwanamuziki?
zile
Baba Levo chawa Promax. Na mwenyewe amesema kwamba mimi chawa blue. Blue chawa.
H Baba.
Ne chawa. Yeye sio chawa blue. Maana blue chawa ni machawa fulani hivi wakubwa wakubwa.
Lakini H Baba ana tuzo ambayo alishampa Harmonize.
Tuzo gani?
H Baba alimpa tuzo Harmonize.
Ya H Baba ilitengeza tuzo akampa nani?
Harmonize inaitwa si H Baba Family si nini na nini.
Kiwanda gani kilitengeneza hiyo tuzo? Kiwanda gani? Nchi gani? Alipeleka kiwanda cha Bakhresa akatengeneza hiyo tuzo.
Kwa hiyo Harmonize hana tuzo aliyopewa na H Baba.
Hiyo tuzo anayezungumzia yeye amempa tuzo hiyo. Hiyo tuzo imetoka wapi? Kwa sababu tuzo sisi tunavyojua na BASATA peke yao.
H Baba na tuzo zake mwenyewe
Zimetoka wapi?
za kwake mwenyewe.
Yaani H Baba ana tuzo. Yaani H Baba yeye ana kampuni ya kuandaa tuzo. Wema Sepetu alimpa tuzo Diamond. Unazungumzia ile tuzo?
H Baba naye alimpa tuzo Harmonize.
Wema Sepetu alimpa tuzo Diamond, unakumbuka? Sio tuzo. Ile ni asante na shukrani na support kwa muziki mzuri unaotoa. Tuzo wanatoa BASATA peke yao. Wema Sepetu mimi alimpa tuzo Diamond.
Labda H Baba ajirekebishe wapi?
Mdomo. Mdomo wake mzuri kwenye kuzungumza. Ila azungumzie mazuri.
Unatamani kumuona H Baba anakuja kuomba msamaha kwa Harmonize?
Sio kweli. Msamaha wa nini? Sisi tumeshamsamehe kitambo.
Umeshamsamehe H Baba.
Tumeshamsamehe kitambo H Baba na Mungu ameshamsamehe vile vile. Hatuna baya na mtu sisi.
Labda H Baba akimaliza mkataba kule kwa Diamond anaweza karudi Konde Gang.
Aende kwa Mario. Mario. Kuna timu kibao tu za kwenda kufanya kazi. Timu kibao hawezi kufanya kazi.
Namba ya H Baba unayo?
Sina.
Au namba ya H Baba? Umefuta namba yake?
Muda tu.
Okay.
Lakini H Baba mimi nilimtazama ni mtu ambaye atafika mbali sana kwa mtazamo wangu.
Ulimuona atafika mbali sana.
Pale Harmonize alipomrudisha mjini kwa hasa kwa trend kuna jina lake tena kwa mara ya pili.
Unadhani kwa nini H Baba alishindwa kutumia nafasi aliyopewa na Harmonize?
Dingano zero. Upeo. Sasa unafikiri H Baba angekuwepo kwa Makonde mpaka sasa hivi yuko wapi? Hebu jiulize. Hawa alifikiri Makonde atafeli ndio maana aliondoka. Sasa ndo gomba limepepea ile. Liko Marekani kwa na busy sasa hivi tunapiga story. Yeye yuko wapi? Kwa hiyo kafeli. Asiwafanishe kina Mwijaku. Wale international. Mwijaku sinaona karudi Konde Gang.
DC.
Sasa wale ni watu wengine tofauti kabisa na yeye. Kwa lazima atengeneze link yake na wale watengeneze link yao, usitake kufanana nao, ni vitu viwili tofauti. Kwa mwisho wa siku yuko tu mtaani ana mipango. Sasa mimi sikutegemea kama angeweza ka give up vile. Nilijua atatembea. Najua zile. Lakini alikoenda kule amemkuta kuna target ya Mwijaku, kuna target ya Baba Levo, utatoboa wewe. Hawa wote wana roho mbaya, wanataka kila chochote cha Mwambino kiwe chao. Utapata hela ndugu yangu. Utapata dili wewe ndugu yangu, hawa wapo. Unaweza kupata dili hawa wapo wawili hawa kwa Mwambino.
Si balozi yule.
Unaona umemtoa mchezoni mara mwisho kwenda Qatar. Walimpiga chini. Wakaondoka wao tu.
Kwenda Qatar.
Na akaongea pale, roho mbaya, Rekadi Momo nilimpigia simu sijui ni Rekadi Momo nini ndugu yangu. Hawa brand zao kubwa. Hawa mablaza, ma legend kwenye media.
H Baba anadai malipo yake lakini
Wapi?
Konde Boy.
Aende akachukue.
Anasema kwamba hayo malipo hata kama kifa leo hii malipo lazima yalipwe.
Aende mahakamani. Mahakama si zipo? Mahakama tukufu.
Yao, naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.